Naitwa Lilian Kimambo, natokea kata ya Mbokomu, ni mnufaika wa shirika la TUSONGE. Nashukuru shirika la TUSONGE limetupa elimu ya ujasiriamali, elimu ya haki za kibinadamu, elimu ya masoko. Shirika la TUSONGE pia limetufundisha, limetupa elimu ya jinsi ya kutengeneza sabuni ya maji. Ukiwa kwenye kutengeneza sabuni ya maji, tukazunguka kwenye utafiti wa masoko, tukakuta jamii yetu ina uhitaji mkubwa wa sabuni za vipande. Tukatuma maombi yetu kwa shirika la TUSONGE, tukatamani watupe nao ujuzi wa kutengeneza sabuni ya vipande, na tunashukuru ombi letu lilijibiwa, na leo tuko hapa SIDO kwa ajili ya kujifunza kuhusu utengenezaji wa sabuni ya vipande. Na tunashukuru kwa sababu kutokana na sabuni ya maji ilituinua kidogo kiuchumi. Tunaomba tena, tuliomba sabuni hii ya vipande, tutakapopata ujuzi tutaenda kuifanyia kazi, itatuendeleza, tutaendeleza kuinua kipato chetu kwenye jamii. Nashukuru sana.
Kupitia shirika la TUSONGE tumeweza kupata elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya masoko, lakini pia tuliweza kupata semina ya mtindo na tukabahatika kupata vyeti, lakini pia tulipata elimu ya kutengeneza sabuni ya maji. Baada ya kutengeneza hiyo sabuni ya maji, tulipoingia sokoni tukakutana na baadhi wepo swala la uhitaji mkubwa wa sabuni ya kipande. Tukaomba shirika la TUSONGE ambao ndio walezi wetu watupe mafunzo ya sabuni ya kipande.
Kwa majina naitwa Haga Innocent Tatu. Tunalishukuru shirika la TUSONGE kwa kutuwezesha kuja kwenye mafunzo ya sabuni ya vipande kwa muda wa siku 3 ambayo tumejifunza vitu vingi. Tunachokishukuru zaidi, sabuni ya vipande asilimia kubwa malighafi zake tutazipata kwenye mazingira yetu, kwenye jamii yetu tunayoishi. Mfano unatumia papai, papai yanapatikana.
Ujumla mafunzo ni mazuri, tumejifunza na tumeelewa. Tunashukuru sana shirika letu la TUSONGE kwa kutuwezesha kupata elimu. Asante.
Haya kwa kweli yamekuwa mazuri, tumeyafurahia sana mafunzo na naomba Mwenyezi Mungu akawasaidia ili watakapofika huko majumbani wakaanzisha hivi viwanda vidogo vidogo vya kutengeneza hizi sabuni ziweze kuwanufaisha wao pamoja na familia zao, na tunalishukuru sana shirika la TUSONGE.
Majina naitwa Zubeida Davis Kimambo, ni mkazi kutoka Mbokomu. Nawashukuru Mungu TUSONGE kwa kutuwezesha katika sabuni ya maji. Tulifanya tafiti katika masoko, tukagundua kwamba sabuni ya kipande ina uhitaji zaidi. Tukaomba shirika la TUSONGE waweze kutuwezesha katika sabuni ya kipande. Mungu akasaidia wakatuwezesha. Na sasa hivi leo tulianza mafunzo kuanzia Jumatatu, leo tumemaliza mafunzo yetu. Tunashukuru Mungu tunaweza tukatengeneza sabuni ya kuogea, sabuni ya kufulia, ambayo sabuni ya kuogea inatusaidia katika mwili kama kulainisha ngozi, kufanya uso mororo, na sabuni ya kufulia katika matumizi mbalimbali. Tumepata fursa kujua sabuni ya maji na tunashukuru Mungu tumeelewa zaidi, maana kuna chemical baadhi ambazo hatuzijui kama katun, MHD. Tunashukuru kwa hiyo.
Tumepata mafunzo jinsi ya kutengeneza sabuni za vipande na ya ndani ya siku 3 kuanzia tarehe 4 mpaka leo tarehe 6 tumetengeneza sabuni za aina 4. Kuna sabuni za vipande, kuna sabuni za maji. Tumetengeneza sabuni za vipande za kufulia na za kuogea. Pia tumepata ujuzi wa kutengeneza, tumepata zaidi kutengeneza sabuni ya maji kwa sababu kuna baadhi ya kemikali zimebadilishwa. Kwa hiyo tumetumia mbadala wa kemikali na tumejifunza kwa uzuri zaidi na tumepata uelewa. Sasa kinachofuata tutaenda kufanyia elimu hii kazi ili tuweze kuingia sokoni.
Na mimi kwa majina naitwa Flora Amani, napatikana SIDO mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni mjasiriamali pia ni mkufunzi wa sabuni. Nafundisha sabuni za aina zote, sabuni za asili, sabuni ambazo tunatengeneza kwa kutumia matango, zao ambalo linapatikana kirahisi hapa hapa kwetu mkoa wa Kilimanjaro na vijijini. Pia tunatengeneza sabuni ambazo tunatumia papai, ni zao ambalo pia linapatikana kirahisi vijijini. Tunatengeneza sabuni za parachichi na pia tunatengeneza mafuta kwa kutumia karoti, kwa sababu pia karoti ni nzuri sana kwenye ngozi na inafanya ngozi hata kama ni za watoto wenye matatizo ya ngozi, Ngozi zao zinakuwa nzuri. Pia tunafundisha vitu vingi sana kwa kupitia hayo hayo mazao yanayopatikana shambani. Tunafundisha pia kukausha karoti, tunafundisha pia kukausha matunda ya aina mbalimbali, hata maembe. Tunafundisha pia kukausha hapa hapa SIDO. Sana kuwawezesha hasa watu ambao ni wa kiwango cha chini, watu wa rika mbalimbali. Tumeona wakituletea watu kutoka TUSONGE vikundi mbalimbali tangu mwaka jana tumeona wako hapa SIDO na hata sasa wamekuwa hapa SIDO. Kwa kweli tunawapongeza sana, tunawashukuru kwa sababu kazi mnayofanya sio ya kwenu tu, ni kusaidia jamii. Mkimsaidia mtu mmoja, mmesaidia watu 1000. Nasema watu 1000 kwa sababu gani? Kama mama mmoja akipata hela analisha watoto zaidi ya watano, na wale watoto ambao ni watano wanaweza wakafaidisha tena watu 5 mara 20. Kwa hiyo kwa mtu mmoja anaweza akasaidia watu 100. Kwa hiyo nizidi sana kuwapongeza TUSONGE, msikate tamaa. Tunawashukuru pia kwa moyo wenu wa kujitoa na kuweza kuwasaidia hawa watu ambao wako kwenye jamii ambayo ipo kwa kiasi fulani hawajiwezi kama watu ambao wako mijini.
Kwa jina anaitwa Anet Zefania Yunge. Mimi ni mjasiriamali mdogo ambaye nimekuja hapa SIDO kwa ajili ya kuchukua ufundi wa kutengeneza sabuni za maji, sabuni za vipande. Lakini kwa kitu kilichonifurahisha katika kufika hapa, nimekutana na wenzangu magrupu, ambao kuna grupu moja la watu wa TUSONGE ambao inawanyanyua watu ambao wajasiriamali wadogo wadogo.
Kwa majina naitwa Eva Joseph Shirima, kutokea wilaya ya Hai, kata ya Mnadani, kijiji cha Shirinjoyo. Mimi ni mjasiriamali mdogo ambaye najishughulisha na wanasema ni usindikaji wa maziwa, maziwa lala au wanaita maziwa mgando. Pia najishughulisha na utengenezaji wa yogurt. Kwa sasa hapa nilipo nipo eneo la SIDO kwa ajili ya kuja kujifunza mafunzo ya utengenezaji wa sabuni, na zaidi nilichonufaika nacho kwamba nilipofika SIDO nimeweza kukutana na shirika wanasema ni NGO ya TUSONGE. TUSONGE wapo kwa ajili ya kuinua jamii. Nimefurahi maana nimekuta TUSONGE wameweza kuchukua zaidi ya watu 13 ambao wamekuja kupata elimu ya utengenezaji wa sabuni ili waweze kwenda kujikwamua kiuchumi. Pale unapopata fursa ya kupata elimu, ningetamani mtu aweze kujifunza zaidi zaidi. Nawapenda.
Kwanza ni washukuru shirika la TUSONGE kwa kuwawezesha wajasiriamali au wananchi wetu ili kujikwamua kiuchumi, ambayo hiyo vile vile ni dhima ya SIDO pamoja na serikali kuwasaidia wananchi kuweza kujikwamua kiuchumi, hasa kwa mafunzo ambayo mmeyadhamini katika siku hizi tatu, ambayo tunaona rasmi wahitimu wamehitimu na wameweza kuandaa baadhi ya sabuni, lakini vile vile tunaomba mtufikishie salamu rasmi za shirika kwenu kwa kusapoti serikali katika kuwakwamua wananchi kiuchumi, lakini vile vile kusapoti SIDO kutambua mchango wake wa mafunzo, wa uanzishwaji wa viwanda vidogo pamoja na ulezi wa wajasiriamali nchini.